Mwijaku, ulimponda sana Steve Nyerere, si ndio? Yeah. Kwamba hawezi kuwa msemaji wa harusi ya Nandy. Sasa Mwijaku, unajua watu wanakuwa na maneno kwamba Mwijaku naye kigeugeu. Sasa wewe leo umesema kwamba hawezi kuwa msemaji. Leo tunakuona uko naye tena ni kiongozi wako.
Mimi nipo kwenye upande wa ukeni, yule upande wa kiumeni. Nimeitwa hapa nitakataa kumwakilisha Nandy. Ndio maana upande wa familia ya Nandy haijamkubali Steve kuwa mwenyekiti. Steve ni mwenyekiti wa ile harusi ya tarehe 16.
Ya Billnass.
Tukio ya tarehe 16 ya Billnass. Hayupo kwenye matukio ya bibi harusi. Mimi nipo matukio ya ukeni ambayo tunaanza tarehe 8, tutafuata ndio tupo huku.
Sasa wewe ilikuhusu nini kuingilia?
Mimi nilikuwa niingia kwa sababu nimeona Billnass anapotea, anayatafuna matapishi yake. Kwa hiyo nilitoa wazo, silazimishi ushauri wangu auchukue au usiuchukue. Nilichokifanya sisi kama, kwa sababu Nandy hajakubaliana na hicho kitu. Nandy hajakubaliana nacho. Tena naweza nikampigia hapa. Naweza nikampigia hapa Nandy. Hajakubaliana na hicho kitu. Hajakubaliana nacho kabisa.
Sasa yeye anamhusu nini? Na yeye haihusu upande wake.
Asi ndio maana mimi nimesimama upande wa Nandy, sisi hatukukubali.
Sasa kwa nini hajakubali yeye?
Hajakubali kwa sababu tabia na mienendo ya Steve inajulikana. Nani asijue? Nyinyi hamjui mienendo ya Steve?
Mpigie Nandy.
Yaani kuhusu michango ama?
Mpigie.
Kuhusu michango anakula.
Anakula kweli kumbe?
Michango anakula. Haifiki sehemu husika. Lakini ukiacha michango inakula, lakini vitu vingapi anafanya vikamilisha?
Kwa nini umemwandika Nandy THT mpaka sasa?
Tulikuwa Nandy, tulikuwa wote THT. Tulikuwa wote. Niambie Nandy biharusi upande ukikeni kakako na kupigia simu. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Sisi ukikeni tulimkataa Steve. Upande wa kiumeni wao wamemkubali Steve na leo ametoa tamko kuelekea kwenye harusi. Uongo kweli?
Kweli.
Nashukuru sana. Ngoja, huyo hutaki kuambia. Sasa tukio letu la tarehe 8 nilisema yeye halimuhusu. Uongo kweli? Yeye asubiri tarehe 16. Uongo kweli?
Tukio la lini?
Tukio letu la tarehe 8 la mwezi huu la bibie, la kwako wewe,
Tarehe 8 ni kibao kata, tarehe 10 ni kitchen party.
ambayo halimuhusu yeye
Hilo mwenyekiti alimuhusu.
kabisa. Umesikia? Nashukuru sana, asante. Umeamini? Mwenyekiti halimuhusu mambo yetu.
Sasa atasema halimuhusu kwa sababu yeye hayupo kwenye upande wa kike.
Sisi ukikeni ndio nimekwambia, hata kiumeni yeye atakuwa na dili na watu wa Billnass. Hata siku ile pale, ndio maana mimi nipo kwa sababu ya siku ile ya tukio.
Sasa kama watu hawachangi atakulaje hela?
Ndio nikwambie hasa hapa anakwenda kuondoka na bidhaa, kwa sababu harusi haina mchango, anaenda kuondoka na bidhaa. Kuna vinywaji, vinywaji baridi, vinywaji vikali, anakwenda kudili navyo, kwa sababu kwa tetesi nilizozipata ameshaanza kuongea na makampuni ya kupeleka pombe akauze.
Kwa anachomoa pale anapeleka huko.
Hajawahi kuwa salama mwenyekiti. Mimi yule ni swaiba wangu namjua. Upande wa kiume sijui Billnass kamwamini vipi. Kwa sababu Billnass nilimwambia haya maneno unayakumbuka haya hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka, ngoja.
Ume screenshot?
Ngoja, nakuwekea uyasikilize hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka.
Kwa sababu ni mtu ambaye alitangulia kuongea kabla ya kufanya vitu vingine. Alafu Steve shule yake ni darasa la pili. Ukiuliza watu wa Kinondoni namjua, aliishia la pili Msufini na alishindwa kuendelea kwa sababu kilio kidogo dogo watu wakajua ni kitedibea wakakifukuza huko shule. Kwa sasa hivi shughuli pekee ambayo anajua kwa sababu anaongea sana ni shughuli ya kusanya rambirambi ambayo haimgharimu chochote. Mtaji wake ni daftari, hata akiwa ana kalamu anaweza kufanya kwa sababu anajua kuclaim majina ya watu.
Billnass yo.
Akiwa tu na daftari anafanya shughuli zake. Na kinachomchanganya mwaka huu tumezika watu wakubwa mapema sana.
Basi siendelee sana. Hiyo kauli ya Billnass nisikize bisi ya dhidi ya mwenyekiti ambaye alimteua.
Sasa kwa nini ukapitia?
Mimi niwaambieni tu, Billnass anatafuta suluhu, lakini hana nia ya kumfanya kuwa mwenyekiti.
Sasa Mwijaku.
Wewe mwenyekiti gani upewe majukumu? Unaenda kusimamia vinywaji?
Sasa Mwijaku, mmeongea hapo mpaka mmeongea na watu wa Aljazira mko naye. Ndio wanamuasha.
Of course. Sikatai. Sasa pale si wamekaa mume na mke wamepanga hivyo. Request zimeenda kwao. Billnass anamwambia mwenzie, Minandi ananiambia mimi. Sikia mtu anamwambia mtu wake sasa.
Okay.
Unajua huwezi kuingilia. Yule Billnass anafika mwenyewe anamwambia mtu wake huko, Nandy ananiambia mimi.
Mwijaku,
Nitakataa Billnass sio ndugu, kwa sababu kuna ndugu zake wengine si hatuwataki Billnass. Kwa upande wa kiukeni. Ana ndugu yake wa kiume, Nandy hamtaki kumuona.
okay, Mwijaku nimalize na ile.
Utaingilia tuseme kwani usiingilie?
Sawa, tumalize hili hapa.
Nimalize na ile hapa. Mwijaku, ngoja nimalize kidogo mwaka wangu mwisho. Juzi imetrend video ya wewe Baba Levo kwa kurekodi kimya kimya. Unaisifia ile show ya Diamond ya Ureno ile ya Afro Nation ile kwamba pale mwenetu kaua.
Pale kakata mazungumzo. Angeweka yote.
Mimi nilikuwa naambiaje? Katika kila show mimi nafanya matamasha makubwa. Matamasha kama Fiesta, matamasha makubwa, Serengeti Festival, matamasha makubwa.
Sasa utafananisha na Afro Nation?
Ngoja nimalize basi, no, basi ongea wewe. Wewe umeniuliza sasa mimi naanza kujibu, unataka kunijibu. Kwa hiyo kwenye matamasha yoyote kuna utangulizi. Nikaambia yeye kaikata, nikasema kone wasanii wa utangulizi wadogo amefanya wonders. Ndio maana yule kapandishwa mchana jua kali. Kapandishwa mchana jua kali ni mchana jua linawaka.
Saa 1 na dakika 25.
Angalia Burna Boy kapanda saa ngapi? Wewe vipi? Nina ushahidi.
Amepanda saa 6 kamili ratiba.
Angalia, sio ratiba wasanii wa jamani, sio ratiba.
6 dakika
Nisikilize. Sasa basi ongea afu na mimi niongee. Ongea maliza niongee.
amepanda saa 1
Ongea, haya, ongea, ongea Mwijaku.
Haya, ukishamaliza.
Haya, ongea. Hayo.
na dakika 25.
Ngoja mmalize wote afu niongee.
Kapanda saa 1 dakika 25.
Alafu mimi amesema tuongee kwanza.
Diamond Platnumz.
Alafu kingine pia kampandisha mpaka kapanda na vocalist vocalist. Haya, ongea. Tujamaliza.
Mmeshamaliza?
Tumemaliza.
Mmeshamaliza. Wasanii wadogo siku zote wanapanga mchana. Fiesta tunazunguka mikoa yote. Underground tunawapandisha mchana. So, tunawaita Spanyota. Spanyota akitaka kupanda anaweza akamfuata mtu kama Billnass. Billnass, nikipanda juu nakupa milioni 20, milioni 10. Wewe njoo tu pale unipe hype, alafu rudi zako kukaa kwenye stage.
Ndio kurudi hivi kidogo.
Anachukua mtu hela yake, anapanda. Yule ni underground. Kapanda pale akamuonga mtu akaja pale nani ufuka nani pale. Kapanda kampa. Lakini angalia namna alivyopanda kwenye stage na namna Burna Boy alivyoimba. Huwezi kupanda kwenye stage unawafokea watu, unawamwagia maji makelele. Imba! Imba! Ngoja nikwambie, mnyonge mnyonge, nyinyi mnataka kama taifa likue. Muwe wa kweli waandishi. Angalia huyu mtu hapa. Sikia mtu alivyoimba. Peke kwanza. Burna Boy huyo. Sikia uma huo. Hapo sikia anavyoimba. Hajafokea mtu hapo. Maneno yanasikika. Au sikia hapo kumwagia maji watu.
Haya, wote na
Sikia. Msikate. Umeona? Hajawafokea watu, hajawamwagia watu maji. Unapanda kwenye stage, unawamwagia maji watu, unawafokea. Unaruka masarakasi. No. Watu they don't need that.
Yeye ni best performer.
Sio performer, sio performance. Unaweza kumzidi Burna Boy performance. Performance sio kuruka sarakasi.
Ashachukua tuzo ya.
Angeenda kibisa kule, kibisa kuruka sarakasi.
Ashachukua best actor yake.
Nisikilize, kuna kuperform na kufanya utundu, kufanya kero kwenye stage. Unajua bata?
Kwa jamaa alikuwa kero.
Unafanya kero kuruka masarakasi, unati na beat unasema eti performance. Nanga kudanganya performance. Basi hata mimi najua, hata mimi basi best performer.
Kwa nini?
Si unaruka sarakasi?
Unaziweza?
She, kuruka sarakasi sio ndio good performance. Kaa ukijua hicho. Cheza. Una Burna Boy hapa ameperform vizuri, anacheza na sauti inatoka. Msanii mzuri ana perform, ana dance, vyote vinakwenda at the same time bila kuwakera watu.
Lakini yeye ndo msanii pekee East Africa.
Umeona kaumwaga maji? Ndio underground, ndio ni underground, ndio msanii mdogo.
East Africa. Kwa nini hajatoka wasanii wengine kutoka Tanzania?
Kachukuliwa mdogo, wengine ni wakubwa, utawachukua. Wewe unaweza kumchukua mtu kama Harmonize umpeke pale kwenye waliombwa upande wa Afrika wasanii wadogo waje kuperform wakaangaliwa. Leo hapa Burna Boy ni mkubwa, nisikize wasanii, tuna wasanii wakubwa, tuna wasanii wadogo wa kuperform saa 4 mchana.
Bana boy mdogo.
Unawachagua. Harmonize ni rubasha likubwa, huwezi kumpeka pale nafasi, hauwezi kumpeka pale kwa wasanii wadogo. Ndio maana amechukuliwa yeye. Leo ukitaka kufanya show unahitaji kabisa, nataka wasanii wadogo. Juzi tumefanya Zegedei pale kuanzia asubuhi, wasanii wadogo tuliomba njooni mperform, wanatoka wapi? Kwenye mitaa yenu huko. Wamekuja kuperform. Hatusemi sio msanii, ni msanii mdogo. My brother, you have to learn through the mistake.
Mwijaku, hebu liweke hili sawa.
Kubalini kukataa.
Wewe ni Konde Gang lakini H Baba
Nani kakwambia? Mimi ni mfuasi wa msanii mzuri, wimbo mzuri, msanii mzuri anajituma.
Sio Konde Gang tena.
Okay, kwa hiyo wewe ni Konde Gang.
Mimi ni mwajiriwa wa Clouds Media Group. Mbona mnataka kunichanganya?
Kwa hiyo hauko tena upande wa Konde Gang, yani tukikuona
Shehe, lini ulisikia mimi nimesema mimi nimesajiliwa Konde Gang? Lini?
Inahisi dada anamaanisha kusupport muziki.
Mimi ni shabiki. Mimi shabiki wa Kings Music, mshabiki wa Konde Gang, mshabiki wa African Princess Nandy, mshabiki wa Maua Ibrahim Rashidi Sama.
kwa mantikio basi hata pia wewe ni mshabiki wa WCB.
Siwezi kuwa mshabiki wa watu ambao wanapiga kelele wanafokea, hawajui kuimba.
Kwa nini sio hivyo?
Fanya mziki, si, we don't need kick. Fanya mziki, kazi ijiuze. Mimi sio shabiki wa haramia hata siku moja. Tena shika adabu yako dada, na kuheshimu, tunaheshimiana.
Tuweke la mwisho kabisa.
Sija kuvunjia heshima hata siku moja.
Bana, tumeona baada ya shughuli ya Pete kuisha, tunaona kama Paula amekataa kumuita Harmonize baba.
Paula,
Na
Na sio hata post kasema familia yangu ni hii hapa, kamweka babake.
ngoja nikumalizie hapo hapo. Nisikilize. She's right. She's right.
She's right. Tena angekuwa mjinga kama angemsaliti babake. She's right. Yule ni baba yake, yule ni mama yake.
Harmonize.
Baba wa kambo.
Bado mpaka aolewe mama yake ndio atamuita baba. Jamani, yule mtoto amelelewa kwenye maadili. Waandishi, msikuze vitu. Yaani ukienda kiimani, kama mpo wa Kristo hapo, kama mpo Waislamu, kiimani mtu utamuita baba pale watakapohalalisha. She's right.
Ndio pete tayari imeanza.
Wewe huu bado mtoto. Pete sio ndoa. Wewe bado mtoto. Pete sio ndoa. She's right. Pete sio ndoa.
Sasa Nandy anaenda kufanya send off. Lakini si ndio hatua ya kwanza kwenye ndoa?
Yeah.
Bado ndio maana hadi sasa hivi bado William au Billnass hana mamlaka sauti kwa Nandy mpaka tendo la ndoa litakapobarikiwa. Ndoa ni baraka, unapobarikiwa hivyo kwa nyinyi wa Kristo, kwa sisi Waislamu unapopiga goti unakubali.
Lakini okay, wanadai Harmonize amechange dini, si ndio bwana? Na tuliona pale baada
Hajabadili. Mimi ndio nakwambia, mimi niko naye na kupinga, hajabadilisha dini Harmonize. Na Harmonize nilifuata, niliongea naye masaa mawili.
Fanya ishara.
Akaniambia Mwijaku unaishi. Kufanya ishara sio tatizo. Maana kwa mimi nikisemaga Bwana Yesu asifiwe, mimi nimebadilisha dini.
Fanya ishara hii. Fanya hapa.
Nikisimama nisikilize basi.
Fanya kwenye kamera.
Nikisimama nikisema Bwana Yesu asifiwe, nitakuwa nimebadili dini?
Fanya kwenye kamera hapa.
Siwezi kufanya.
Kwa nini?
Sijataka. She, kwani mimi nikisema niende niongozane na mtu wa twende kanisani tuingie.
Iko sawa Kiislamu.
She, sisi Waislamu hatujasuniwa, hatujaumbwa kuwachukia wenzetu. Sisi tunatakiwa tuwalinganie nyinyi muingie kwetu. Na wanasema unapotaka kumuini mtu usimbadilishe mtu kwa fujo, kwa nguvu. Politely unampa maneno mazuri.
Hoja bali.
Hajabadili dini. Harmonize ni Muislamu na ataendelea kuwa Muislamu safi.
Send off zinaruhusiwa kwa dini yako ya Kiislamu?
Wapi?
Send off. Sio wapi?
Mimi ninachojua katika dini ya Kiislamu ndoa ni kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mengine ni mapambo tu. Kataka hiyo. Unaongea vitu, unaongea na DC Mwijaku, umepata nafasi ya kuniuliza maswali. Unauliza maswali ya takataka, mtu analilia milioni 5, milioni 2. Mwambie aje kama anataka nimlipie deni anamdai Harmonize, aniletee invoice yake nimlipe. Wewe mwanaume mzima unapiga kelele kwa hela ndogo ndogo milioni 2. Hii mimi nimekuja kwa cash ya siku ya leo tu, matumizi ya leo. Wewe unakaa unasimama mshipa unaomba milioni 3 kwa mwanaume mwenzio, afu utamlipa kitu gani? Acha kulalamika. Aje aniandikie mimi mahitaji yake nimpe. Sheikh, kuna vitu vingine msivi entertain. Umepata nafasi ya kuniuliza swali, unauliza swali la mtoto mpumbavu asijitambua.
Na akasema wewe WCB unajificha.
Nani? Mimi sio mpumbavu kama wewe. Ushaona mimi siku naweseka kwenda kumpiga mtu goti. Mimi they need me. My qualification, they need me.